Au tukawakosoa si wachezaji, ni kitu ambacho tutawaonea.
Nimeongea na Emmanuel Okwi, anasema kwamba timu bado. Hii mashabiki mnalionaje sasa? Mkongo kashasema timu bado.
Kwa yeye anaocheza ndio tunajua, anaweza kaona. Mimi sichezi mpira. Mimi nipo nakuja kushabikia kama unavyoniona.
Umesema aka Simba manyoya, leo manyoya yamemwagiwa maji na Mazembe.
Hakuna kumwagiwa maji, hili ni jasho tu ninalo la kwangu. Wale wakinimwagia sio mbaya, wale ni wakubwa. Hebu angalieni watu wakubwa, hii ni isharobo, wale wamechukua mara 5, nyinyi hamjaona hili?
Kwa hiyo hutaki kukubali Simba manyoya yamelala,
Hakuna kulala, hii kulala mimi nayafuta hivi. Ndio analala. Mimi nayafuta hivi ndio analala. Simba ni manyoya kama kawaida. Ukiwa na manyoya lazima uwe mnyama. Ukiwa huna manyoya wewe sio mnyama, ina maana wewe ni chura au kobe ndio hana manyoya.
Lakini manyoya yamelazwa na Mazembe.
Hakuna shida hiyo, tunashukuru watu laza hivyo hivyo, lakini uliona mpira jinsi ulivyokuwa unacheza.
Tarehe 25 sasa mtani unaenda kukutana naye.
Tarehe 25 tunampiga nyingi tu hapa, labda yeye atupangie tunampiga goli ngapi? Alafu nyinyi ndio mtakuwa wewe utakuja kuniambia shahidi wewe. Kwa sababu
Leo umeshindwa kutamba na mtani kashindwa kutamba.
hakuna kitu kama hicho, mimi lazima nitambe.
Kulwa na Doto
Yule mwenzetu angalia alichukua timu gani na sisi tulichukua timu gani. Sisi tumechukua timu ni kubwa. Yule alichukua timu ambayo yuko nafasi ya pili, wote walichukua kwa pamoja nafasi ya wote wawili.
pili, lakini nafasi ya kwanza mwenzako na wewe.
Mimi sio nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza ni yeye kwa sababu yuko kanipanda juu sana yule. Yule ana nani, ana maneno kibao. Ana makombe mengi kushinda mimi. Asanteni jamani.